Kwa upande wa pili, almarad, maradhi. Almarad, maradhi. Imma maradhi wakaingiza ahlul ilm ibrada, maradhi ya baridi. Lilulama'i qawlani, wanawachuoni wana kauli mbili katika hili. Alqawlu alawwal yajibu alghusl, ni wajibu mtu huyo aoge. Ameteremkwa na manii si kwa kutamani, wala hakutafakari hilo, wala hakufanya alwatu, wala hakutumia nguvu yake. Imma alistimna, alistimna ni kujitoa manii, imma kwa kutafakari au kwa kujishika sehemu za siri, inaitwa alistimna, ambayo ni haramu katika sheria, au kwa haya ambayo tumeyataja. Kinyume na hayo, kwa maradhi yametoka. Kwa hiyo ahlul ilm kauli yao ya mwanzo wanasema yajibu al-ghuslu, wa hadha madhhabu ash-Shafi'i, na ni madhehebu ya al-Imam ash-Shafi'i mwenyewe. Imam ash-Shafi'i mwenyewe ndio mwenendo wake huo. Kadhalika al-Imam Ahmad katika baadhi ya riwaya al-Imam Ahmad anaonelea hili. Walqawlu athani, na kauli ya pili, la yajibu al-ghuslu, haiwajibiki kuoga kwa yule ambaye yameteremka manii kwa maradhi. Hiyo ni kauli mashuhuri mbele ya Imamu Ahmad. Kule kuna riwaya, hapa ndo mashuhuri mbele ya Imamu Ahmad. Kadhalika al-Imamu Malik wa Abu Hanifa. Warajjaha Sheikh al-Islam, na ametilia nguvu kauli hii Sheikh al-Islam wa Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz rahmatullahi alayhim, wa hadha huwa ar-rajih, na hii ndiyo rajih. Atakayeteremka na manii hali ya kuwa maradhi, huyu si katika aliyoyafanya yeye, wala haikuzungumzwa katika sheria, atajisafisha wala hawajibiki kuoga. Bali wapo walionelea kwamba atatia udhu mtu huyu, na ikiwa atataka kuswali itakuwa ni wajibu, kwa sababu ni al-khariju min as-sabilain, kwa sababu hili. Kwa hawa ni watu watatu ambao wajibu kwa wao kuoga. Na katika hili pia kuna ziada ya faida juu ya yule mtu ambaye ameoga janaba. Baada ya kuoga janaba kisha ametulia, akatokwa na manii tena. Hizi hali pia zipo, kuoga janaba, sababu miongoni mwa kuoga janaba kuliko kamilika ni kujitahidi kutabawal ili kusafisha njia, hata kisiha na kiafya hiyo yazungumzwa. Lakini muda mwingine hupati, kwa maana kila ukijikamua utoke na haja ndogo haitoki. Kishaoga sasa, maliza kuoga, umetulia, manii yanateremka. Ukiwa ndani ya sala, sala inabatilika, kwa sababu al-khariju min as-sabil. Je, atawajibika kuoga kwa kuwa ni manii? Ili ndio swali la kuweza kujibu. Inda ahli al-ilm, mbele ya ahli al-ilm wanasema khuruju al-manii ba'da al-ghusl, kutoka manii baada ya kuoga, la yajibu i'adatu al-ghusli, haiwajibishi kurejea kuoga. Wa inma yajibu al-wudu, hapana vingine, hakika hapana vingine inawajibisha udhu, kwa sababu ni kharij. Hadha madhhabu al-malikiyya wal-hanabila ala al-mashhur, haya madhehebu ya al-Imam al-Maliki na al-Imam Abu Ahmad kwa mashuhur. Wabihi qalat ta'ifatun min as-salaf, na kwa kauli hii Wamesema kikundi cha watangulizi wema as-salaf. Anasema al-Imam Abu Bakar ibn al-Mundhir katika al-Awsat rahimahullah ta'ala, ruwiya hadha al-qawl, imesimuliwa kauli hii juu ya kutokuwajibika kuoga kwa atakayetokwa na manii baada ya kuoga janaba, bali itawajibika kutia udhu. Ruwiya hadha alqawlu, imesimuliwa kauli hii na kupokelewa an Ali, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas radiyallahu anhum wa Ata, wa akataja na baadhi ya wengi ya masahaba. Wabihi qala az-Zuhri, na kwa kauli hii amekwenda nayo al-Imam az-Zuhri Muhammad bin Muslim az-Zuhri, wa Malik wal-Laythi wa Sufyan wa Ahmad wa Ishaq, na hao wote wamepokea kauli hii. Wa qala Ibn Jubayr, na akasema Ibn Jubayr, la ghusla, hakuna kuoga illa isipokuwa bishahwati, kwa shahawa, yani kwa matamanio. Huyu kateremka pasina matamanio wala hakupata ladha. Waqala al-Hakam wa Hammad, sema al-Imam al-Hakam wa Hammad, yaghsilu dhakarahu, ataosha dhakari yake tupekee. Katika al-Awsat imekuja hivi. Wakhtarahu Sheikh al-Islam, na ameichagua kauli hii Sheikh al-Islam katika Sharh al-Umda. Kadhalika amechagua kauli hii al-Allama Ibn Baz katika Majmuu' al-Fatawa war-Rasail. Kadhalika al-Imam Ibn Uthaymeen katika Majmuu' al-Fatawa war-Rasail. Na hiyo ni kauli rajih juu ya kutokuwajibika kuoga kwa kuteremsha manii baada ya kuoga, bali itawajibika kutia udhu. Saha. Kwa katika upande wa manii inakwenda hivyo, kuteremsha manii. Alba au bilittiqai alkhitanain, au kwa kukutanisha baina ya alkhitanain, baina ya tupu mbili. Hii kwa hadithi amesimulia al-Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba', sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakapokaa mwanamme baina ya pembe nne za mwanamke. Pembe nne za mwanamke, ahlul ilm wanataja kwamba ni alyadaini warjilain, mikono miwili na miguu miwili. Na hapo walosema maana ni mikono miwili na mapaja mawili. Na hapo walosema kwamba alkinaya ni katika kinaya, hatuwezi kutoa maelezo kwa sababu maelezo yake ni katika yale ambayo tukitoa maelezo ni katika ambayo yanachukiza kusikilikana katika maneno yanayohusiana na tupu. Kwa almuhimu, kwa maana anapofanya jimaa, idha jalasa baina shu'abiha al-arba' wa massa al-khitanu al-khitana, hiyo ndiyo mahallu shahid. Wa massa al-khitanu al-khitana, na pakagusa tupu ya mwanamme tupu ya mwanamke, faqad wajaba al-ghuslu, pamewajibika kuoga kwa iltiqa'u al-khitanain, masu al-khitan al-khitan, faqad wajaba al-ghusl. Wa fi riwayatin wa in lam yunzil, hata kama huyu mwanamme hakuteremsha manii, itawajibika kuoga kwa kule kukutana baina ya tupu mbili tupekee. Kwa katika jimaa, imma kuna inzal, kuteremsha manii, itawajibisha kuoga, Au hakuteremsha lakini zimekutana baina ya tupu mbili, atawajibika vile vile au patawajibisha vile vile kuoga. Na hili limenukuliwa kwa ijma juu ya wajibu wa hilo, na muwafiqiana almadhahibu alfiqhiyya alarba'a, na hilo amelisema wengi ya wanawachuoni. Qala al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa rahimahullah ta'ala, huwa qawlu akthar ahli al-ilm, hilo kauli ya wengi ya ahli al-ilm min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwao ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Minhum, miongoni mwao akawataja Abu Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali, hao wote ni makhalifa wanne muwafikiana juu ya hili. Wa Aisha, na Aisha pia anaonelea hilo. Ndio maana alipoenda kuulizwa, sababu hadithi hii pia Aisha ameisimulia alipokuwa anabishana baina ya Ansar kwamba kuteremsha manii ndiyo inayowajibisha kuoga. Wengine anasema si kuteremsha manii peke yake, kadhalika mukhalata, kuchanganyika na mwanamke sehemu moja mkakutana pia inawajibika. Wakazozana, wakarudi kwa Aisha radhiallahu anha, wakamuomba idhini ya kumuuliza swali, lakini wanasema swali hili lafungamana na masala ya haya. Aisha akamwambia muda wa kuwa mwataka hoja na dalili, hakuna haya katika hili. Wakamuuliza akawajibu hizi kwa hadithi hii, idha massa alkhitanu alkhitana wajaba alghusl. Walfuqaha, anasema al-Imam Tirmidhi, walfuqaha min at-tabi'in, na ndio kauli ya wanawachuoni katika tabi'in, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, mithlu Sufyan ath-Thawri والشافعي وأحمد وإسحاق, hawote qalu, walisema idha iltaqa alkhitanani, zinapokutana tupu mbili, wajaba alghuslu, imewajibika kuoga. Amesema hayo katika Sunan Tirmidhi. Wajaba alghuslu, imewajibika kuoga. Qala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, وهذا هو قول كل من نحفظ عنه من أهل الفتيا, na hiyo ndo kauli ya kila tuliyehifadhi kutoka kwake fatawa, min ulamai al-amsar, katika wanawachuoni wa miji. Walastu a'lamu al-yawma baina ahli al-ilmi fihi ikhtilafa, na wala mimi sijaona wala sijui leo baina ahli al-ilmi ikhtilafu katika hili. Na mithili ya maneno haya wameyasema baadhi ya ahli al-ilmi, miongoni mwao al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari. Kwa hiyo al-iltiqa'u al-khitanain wajaba al-ghusl. Namna gani hu inayozungumzwa hapa katika sheria iltiqa'u sakinain? Idha ghabat hashafatu adh-dhakari fil farji, hiyo ndio iltiqa'u inayozingatiwa. Idha ghabat, inapopotea hashafatu dhakar, kichwa cha dhakar, fil farji, katika tupu ya mwanamke. Kwa si mujarrad wa kugusa tu, bali mpaka kupotea kwa tupu kwa kichwa cha mwanamme katika farji ya mwanamke. Si nimeeleweka? Hapo ndio itawajibisha, na sio kwa mujarrad wa kugusa. Masu ya hapa manake ni kupotea kwa hashafatu dhakar fi alfarji. Hii ni nukta ya kwanza kuhusu janaba. Ndio maana nikasema leo nasoma sira peke yake. So ni masala ambayo yanahitaji maelezo ya kutosha. Athani, jambo la pili, mimma yujibu alghusla, katika yale yanawajibisha kuoga, khuruju alhaidhi wan nifas, kutoka hedhi na nifas. Hapa akasema khuruj, hakusema ikhraj. Nielewa? Kwa sababu hedhi hatoi mtu mwenyewe wala hasababishi mambo ya kumtoa hedhi.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amelikadiria hili kwa wanawake wote, kama hadithi ambayo tutaiona ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza hili. Haya, alhaidh wan nifas, hedhi na nifas. Nambari 5 kaandika liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, wayasalunaka 'anil mahid, na wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na wenye hedhi au hedhi. Qul, sema, huwa adha, hedhi, kutokwa na hedhi, hedhi ni uchafu, damu ya hedhi ni uchafu, kwa maana najisi hiyo, na mtu anapata hadath. Fa'tazilu, jitengeni, jiepusheni ni wanaume, annisaa, na wanawake. Kujitenga hapa kutokana na jimaa, na sio kuwagusa wala kuzungumza nao, mithili alivyokuwa akifanya washirikina na Mayahudi, wakiwatenga wanawake wenye hedhi, kwa maana ya i'tizali yao, wanatolewa nje ya mji huko mpaka atohariki. Kimekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kielezea Aisha radhiallahu anha juu ya mapenzi ya Mtume sallam, sema nilikuwa nikimpelekea maji Mtume kwenye glasi, lakini maji yale mimi nimeshakunywa, Mtume anachukua na anakunywa. Wayadha'u fahu fi mawdi'i fiyya, akiweka kinywa chake Mtume kwenye sehemu niliyoweka mie kinywa changu, pale nilipokunyia ndipo anapokunywa yeye pale pale, kuonesha mapenzi. Wa ana haidh, na mimi nina hedhi, kuonesha kwamba sio najisi ya kihisia kwamba wasiguswe. Adha ya hapa ni hadath, hali yao, lakini hawatengi kwa maana ya kuwekwa nje ya mji. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidi, jitengeni nao, kwa majiepusheni kufanya nao tendo la ndoa wanawake katika hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msiwakaribie katika jimaa, hatta yatuhurna, mpaka watohariki. Fa idha tatahharna, wakisha jitoharisha, fatuhunna, waendeni hao, min haithu amarakumullahu, katika namna aliyokuamrisheni Allah. Ni dalili kwamba hapa katazo ni katika jimaa. Sababu baada ya kutoharika waendeni katika jimaa katika hali aliyokuamrisheni Mola wenu. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah anawapenda wenye kurejea kwake na anawapenda wenye kujisafisha. Sasa jiulize hapa kazungumza anil mahidhi, kuhusu ni hedhi, wa kaifa nufasa, nani na vipi kuhusu nifasi? Je, inaingia katika hili? Wanasimulia hadithi al-Imam al-Bukhari, Muslim na wengineo, kadhalika al-Imam an-Nasa'i. Na tamko hili ambalo tunalisoma ni tamko la al-Imam an-Nasa'i, amelisahihisha al-Allama al-Albani katika sahihu au katika Sunan an-Nasa'i. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha walipotoka kwenda hija, pakapita mengi. Asema Aisha radhiyallahu anha, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana abki, aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mimi nalia. Faqala, kaniambia, malaki, ana fisti, una nini? Ana fisti min nafisa, nifas. Mama Aisha alizaa, ana mtoto? Kuzaa mama Aisha radhiallahu anha hakupata mtoto. Sawa, akiitwa Ummu Abdullah. Ummu Abdullah, Abdullah kwa mtoto wa Asma bintu Abi Bakr, si wake yeye, hakuzaa. Kamwambia ana fisti, si umeelewa? Hakumwambia ahidhti, sababu hadha yahidu, hiftu. Imekuja riwaya mbele ya Imam al-Bukhari anasema hiftu, sawa, kumwambia naam hiftu mbele ya Imam Bukhari.
An-Nasai anafisti, anamuuliza. Qultu na'am, akasema ndiyo. Mama Aisha akasema ndiyo, katumia neno nifas kwa maana ya hedhi. Akasema ndiyo. Mtume akamwambia hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adama, usilie, hili ni jambo ambalo Allah ameliandika na kuliwajibisha kwa wanawake wa watoto wa kike wa Adam. Akamwambia tenda yote anayofanya hujjaj isipokuwa kutawafu katika masala ya hija. Lakini mahalu shahid anafisti, katumia nifas baada ya hedhi. Kwa hiyo hukumu zilizokuja kutoka kwa mustahab na kuja vile vile kwa nufasa, hukumu zao zitakuwa za shirikiana. Khurujul haidhi wan nifas ni katika yale yanawajibisha kuoga, na hili limepokelewa vile vile kwa al-ijma' kama alivyoeleza al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni, la khilafa fi wujubi al-ghusl bil haidhi wan nifas, hakuna ikhtilafu katika jambo la kuwajibika kuoga kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi. Hili halina ikhtilafu mbele ya ahlul ilm, limekuja moja kwa moja, wala halina qaidi wala istithna. Athalith, jambo la tatu, wa mautu ghairi shahid, na mauti, almautu mimma yujibu alghusla, ni katika yale yanawajibisha kuoga, ghairi shahid, lakini asiyekuwa shahidi, sababu shahidi huzikwa na damu zake, ambayo tumeelezea katika ahkamul janaiz, shahidul ma'raka, shahidi aliyeuawa vitani katika uwanja wa vita, na sio shahidi mwingine katika tuliowataja, labda aliyeumwa na kensa, aliyeumwa na TB, aliyezama, aliyeuawa dhulma na wengine, aliyekufa katika fisabilillahi kwa homa au kadha. Shahidul ma'araka ndiye ambaye tunamzungumzia hapa, aliyevuliwa katika hukumu ya uwajibu wa kuogwa. Wa mautu ghairi ash-shahid, na mauti ya asiyekuwa shahidi. Kwa hadithi ma rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, yule ambaye alikanyagwa shingo yake na mnyama wake katika hija, Mtume alisema ighsiluhu, muosheni, kwa fi'lu al-amr, ighsiluhu, muosheni, bima'in wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi, wakafinuhu fi thawbaini, na mkafinini kwa nguo zake mbili. Kadhalika hili amelinukuu kwa ijma' al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' akasema ghaslul mayyiti, kumuosha maiti, fardu kifayatin, ni faradhi yenye kujitosheleza. Kwa ni lazima, lakini sio watu wote wanamuosha maiti mmoja. Baadhi ya watu wanasimamia hukumu ya kuosha uwajibu unaodondokea wengine, lakini kuoga huyu lazima aoshwe. Ghaslul mayit, kuosha maiti, kwa maana maiti kuoshwa, fardhu kifayatin biijma'i almuslimin, ni faradhi ya kujitosheleza kwa makubaliano ya Waislamu. Tumekubaliana juu ya wajibu wa kuosha maiti. Kwa maiti lazima aoge, lakini hawezi kuoga mwenyewe, huoshwa. Hii nukta ya tatu pia hakuna ikhtilafu hapa wala hakuna maelezo wanawachuoni katika hili zaidi ya hili. Nukta ya nne na ya mwisho kwake yeye kuelezea Shekhi, Allah amrehemu, Waislamu alkafiri, na kusilimu kafiri, sawaun asliya au murtadda, sawa sawa akiwa huyu wa asili ukafiri wake au alirtadi kisha karejea katika Uislamu, hukumu zao beba sawa sawa. Sababu ikhtilafu zilizokuja kuhusu kafiri wa asili na kafiri murtad hazina nafasi. Kafir ni kafir, Hatuwezi kufarikisha baina ya kafiri wa kinasara na kafiri wa kiyahudi, hukumu zao zinakuwa ni moja. Kadhalika kafiri wa kishirikina na kafiri aliyesilimu kisha artadi kisha kasilimu tena, wote hukumu zao ni moja. Islamu al-kafir, kusilimu kafiri, je, nayo ni wajib au si wajib? Inda al-ulama au lilulama thalathatu aqwal. Kuna wanachuoni na kauli tatu katika hili. Kauli ya kwanza, yajibu al-ghusl, ni wajib kuoga. Yajibu al-ghusl, ni wajibu kuoga ala al-kafiri mutlaqa, yule kafiri moja kwa moja, mutlaq, kwa kuachiwa, ni wajibu. Wa huwa madhhabu Malik wa Ahmad wa Abi Thawr wa Ibn Hazm wa ikhtarahu Ibn al-Mundhir wal Khattabi fi Mawahib al-Jalil. Wametoa, wamekwenda huko kwamba ni wajibu. Bidalili, kwa dalili, an Qais ibn Asim, hadithi ya Qais ibn Asim radiyallahu anhu annahu aslama, kwamba Qais ibn Asim alislim, فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر, akamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuoga kwa maji na majani ya mkunazi. Rawahu Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ahmad wa sahahahu Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa haya madhehebu katika madhehebu ya ahlul ilm, hii ni kauli ya kwanza, yajibu al-ghusl. Athani, kauli ya pili, yustahabbu al-ghuslu lilkafiri, pana sunniwa kuoga kwa kafiri. Idha kana ala janabatin qabla islamihi fayajibu al-ghusl, ikiwa alikuwa na janaba kabla kuslimu itakuwa ni wajibu, lakini asili ni sunna. Patawajibika ikiwa tu alikuwa na janaba. Kama hana janaba sio wajibu, bali ni mustahab. Haya madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i wa qaul 'inda al-Hanabila. Ndio maana al-Imamu An-Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu' ilipokuja hadithi hii ya Qais ibn Asim annahu aslama fa amara an-nabiy an yaghtasila bima'in wa sidrin, al-Imamu An-Nawawi akasema maneno yafuatayo: anna al-amra bil-ightisali qad warada, hakika amri ya kuoga imekuja, kwa hakika imekuja katika hadithi hii. Amara Qais ibn Asim an yaghtasil, amemwamrisha. Imam Nawawi kalikiri hili, lakini akasema illa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lam ya'mur kulla man aslama bil ghusli, hakumuamrisha kila aliyesilimu kuoga. Kwa maana hapa kupokelewa kila aliyesilimu kuoga. Fadalla dhalika ala istihbab, hii yajulisha kuvua ile amri ya uwajibu itakuwa ni amri ya istihbabat. Si mnafahamu katika kaida kama inapokuja amri asli yake lilwujub, lakini inapokuja karin itaondosha ule uwajibu. Sasa hapa Imamu Nawawi anaweka karini ya kimaana kwamba mbona hakuamrisha wengine, kamuamrisha huyu tu. Kule kutokuamrisha wengine yaonesha kwamba hapa ni istihbab na sio wajib. Hii ni kauli ya pili ya wanawachuoni. Kauli ya tatu, la yajibu alayhi alghusl mutlaqa, Wao wanasema hakuna uwajibu wa kuoga moja kwa moja. Ameslimu hana wajibu, hata kama alikuwa na janaba hana wajibu wa kuoga. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, na ni madhhabu ya Abu Hanifa. Wakatoa shahidi wao kwa aya ya Allah, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie ambao walikufuru ikiwa watakoma watasamehewa wao yaliyotangulia. Wakapata janaba kabla ya kusilimu, akasilimu kasamehewa lile, wao wameonelea hivyo. Kadhalika wakastadili kwa hadithi ambayo anaipokea Imamu Muslim, hadithi ya Amr bin al-As, mzee Amr bin al-As babake Abdullah, alipotaka kusilimu aliweka sharti kwamba asamehewe yaliyotangulia katika madhambi. Mtume akamwambia alislamu yahdimu ma qabla, Uislamu unavunja yaliyo kabla ya kusilimu. Kwa hiyo yale yote yanakuwa ni yote yanafutwa. Kila wanachuoni mbele ya kauli hii wakasema la, dalili hizi hazisilihi, sio nasu katika hili, wala hazisilihi kuwa ni dalili, kwa sababu almuradu, makusudio katika aya na hadithi hii, ghufranu dhunubi, ni kufutiwa madhambi, sio janaba, ni ghufranu dhunub. Tuko pamoja? Warajih, na kauli ambayo amerajihisha, lakini kuna ikhtilafu pia nyingi za wanawachuoni, lakini baadhi yao wamerajihisha. Kwa sisi tunakwenda kwa kauli ambayo wengi wameirajihisha hapa. Sasa waweza ukasoma kwingine ukaona rajih nyingine, sio tukazozana katika hili, kwa sababu mzozo ulikuwa ni mkubwa sana mbele ya ahlul ilm juu ya kuoga aliyesilimu. Warajih, tena waliorajihisha wanasema warajih wallahu a'lam, wakati ya kaidi hii kuonyesha kwamba bado ikhtilafu zimekuwa mbichi. Warajih wallahu a'lam annahu yajibu 'ala al-kafiri, ni wajib juu ya kafir kwa sababu ya dalili ya Qais bin Asim, sawaan kana asliyan au murtad. Na hii ndo ameitilia nguvu Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Ibn Uthaymeen yeye ameonelea kwamba hili ni wajib mtu aliyesilimu kuoga kwake yeye Sheikh Ibn Uthaymeen, kwa imerajihisha katika namna hiyo. Hizi ni nukta nne ambazo ametaja Sheikh ambazo wajibisha kuoga, lakini hakutaja nukta ya mwisho ambayo ni yaumul jum'a, kuoga siku ya Ijumaa. Pia nayo na ikhtilafu mbele ahlul ilm, lakini yeye Sheikh imeandika kwa mujibu wa zile ambazo yeye anazi au madhehebu anakwenda nayo yeye. Hizi nne ndizo ambazo yeye anazionelea kwamba zawajibisha, lakini ya tano ni ghuslu yaumil jum'a, kuoga siku ya Ijumaa, ambapo pia kuna ikhtilafu za wanawachuoni, lakini kauli ambayo imekwenda ni hadithi iliyokuja ya Abu Sa'id mbele ya Imamu Bukhari na Muslim na wengineo, wamepokea takriban katika sahihu sita zote hadithi imekuja, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah na kadhalika Abu Daudi, kadhalika na al-Imam Ahmad kama mtu wa saba. Ndio maana al-Imam Ibn Hajar katika Bulughul Maram akasema rawahu sab'a, mpokea hawa na imamu saba, akiongeza na Imamu Ahmad. Ghuslu al-jum'a wajibun ala kulli muhtalim, kuoga Ijumaa ni wajib juu ya kila aliyebaligh. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ikaja ikhtilafu za wanawachuoni juu ya wajibu huu ni kwa maana ya wajib au mustahab. Sababu kuja hadithi Man tawadda yawm aljumaa, ya maelezo kisha kaja akisema vile vile wa man ightasala afdal, lakini hadithi ni dhaifu. Kila hadithi ile wengine wakaisahihisha, lakini kauli rajih ambayo kuna nayo wengi na wachuoni ni wajibu kuoga Ijumaa. Shahidi ambao ametoa shekhe, qala ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu, ikiwa na janaba basi jitoharisheni. Dalili ya janaba ni hiyo, Al-Maida aya ya 6. وقال تعالى ولا تقربوهن حتى يطهرن فإن تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. البقرة 222. أي إذا اغتسلنا. وقد أمر النبي بالغسل من تغسيل الميت، na kwa hakika ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoga kwa kuosha maiti. Tushaelezea hii hadithi mara mbili katika ahkamu janais na hapa tumeelezea si wajibu kuoga. Yameweka hadithi ambayo imepokea amesahihisha Imam Albani katika Ibn Majah, hadithi ya Abu Huraira, man ghassala mayitan falyaghtasil. Wa amara man aslama an yaghtasila, na amemwamrisha aliyesilimu kuoga. Tumeelezea hadithi ya Qais ibn Asim alipomwamrisha, amesahihisha Al-Albani fi sahihi Abi Daud. Tubakia sifatu ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam min aljanaba, namna ya kuoga. Nafasi muda hatuna tena, tushike hapo, tutamalizia kipengele hicho ikijayo biidhnillah tabaraka wa taala.